Mulina wa Jirongo namba 1, Mheshimiwa George Khaniri, nende Clerk Nairobi City Philip Kisia. Khulira butsuni sana, khulira butsuni bandu bayira Jirongo, khandi bakhali Baluya bola bikhala aba shindu shikhaya mulweno, shindu shikhaya mulweno, shindu shikhaya nga bakhali mulweno. Thank you. Kitu ya kwanza, because we don't have time, I want to appeal to the Inspector General. Amewakilisha hapa na ndugu yangu. Please do not take Luhyas for fools. Ile speed mlikuwa nayo wakati tulipoteza Mheshimiwa Charles Were Ng'ong'a Ong'onda, mpaka mkashika watu haraka haraka, hiyo speed imeenda wapi? Hatujasikia statement hata moja kuhusu Cyrus Jirongo. Mkizungumza mambo ya CCTV, mnatuambia kitu ya kakamera kenye kalikuwa Naivasha. Tell us about the cameras in Karen, at Oasis, on the route, all the routes. We want to see who was going where, who was driving with Cyrus. We will not take it. And we are not a small community. If the Luhya community today says that Waluhya sio wa Kenya, Kenya will be poorer. Bana Beru, Mheshimiwa George Khaniri amejieleza vizuri sana, not just now, but from the beginning, vile walikuwa wanazungumza na Mheshimiwa Jirongo and what they said and what they did. Mimi ningependa George, wewe umetuambia kwamba mlikuwa wewe na Mheshimiwa Wetangula. Hii ndiyo nafasi nataka ndugu yangu Mheshimiwa Wetangula utuambie Waluhya, mlipokuwa na Jirongo mlisema nini, mlikuwa mnapanga nini? And Mheshimiwa Wetangula, let me tell you, kabla President Ruto aniwachishe kazi, ofisi yako iko on first floor kwa bunge, yangu iko first floor. Wewe unapoingia katika bunge before 6, the whole of last month, nimekuwa kwa ofisi yangu hapo chini, wewe ukiingia shortly after, nilikuwa nikiona vile vile Jirongo anakuja kwa ofisi yako, mnakaa hapo half an hour, 45 minutes, 1 hour. Tell us what business you are discussing with Cyrus Jirongo. Masengeli, Masengeli mweweru, there is something in crime called motive. Jirongo has either died because of politics or because of business. If it is business, mzungumze mambo ya dhahabu. Because Jirongo, the last meeting I had with him with breakfast, he told me, ambia George Natembeya, mkatae hii dhahabu imepatikana nyumbani, msiachilie. We want lawyers through me, Jirongo, to mine that gold ourselves. Wewe Mluya, wewe unafikiri gold ikipatikana Gatundu nyumbani ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ama ipatikane Sugoi mahali ya President William Ruto, wewe unaweza kwenda kuchezea huko? Ndino namwambia mwenye bana beru Baluya, Jirongo believed in three things.
He believed in his family. He believed in the Luhya nation.